Kumbe huyo kijana bodyguard kweli ndo anapiga kiasi kile. Mi nilikuwa nakachukulia poa kama kamwenda wazimu, kumbe kapo vizuri. Ha. Halo, kana uweza. Kanacheza mkono mzuri sana aka kijana jamani, ananikosha. Ananikosha. Nipigie mnyaturu huyo. Wow. Afande, muaishe huyo mzee hospitali chap chap.
Rabeka, nakusubiri.
Muaishe sasa hivi, muda wa shindano, anatakiwa achomwe shindano huyo.
Sawa baba yangu, ila unapigana
Changamka basi, huyu namalizana naye tu hapa. Hana shida huyu, kashatepweta.
baba. Umenifurahisha sana, nikirudi nina zawadi yako.
Si unaona mambo sasa hayo. Kaafande tayari kashaingia kwenye mfumo. Kana nikubali kijenge. Yaani aka tayari aka kangu tu akashika haki. Rashidi, utanisamee rafiki yangu. Ndio utulize kishundu bana. Vitu vingine vya kupotezea. Kwani wewe mke wako kachubuliwa? Au mzee kaondoka na mbusha? Mbona mbusha ya mkeo anayo? Si upotezee tu. Kila siku kupigana kupigana tutakuja kukuumiza mjomba. Fanya shughuli nyingine, mbona ishu ziko nyingi? Kachume mkaa, beba zege. Imeshindikana zaidi, nenda hata ukawa winga tu, uzauza bidhaa, nguo nini, machinga. Mbona watu wanatoboa hivyo hivyo mdogo mdogo, sio hadi tupate hiyo milioni 500 au umalize mzee wa watu. Mbusha ya mke wako bado ipo, haijakatwa. Nenda kaendeleze maisha yako Rashidi. Achana na sisi.
Nikitaka nikupe fedha unakataa, unakataa katu katu kabisa. Unasema sichukui fedha za gaidi, tapeli, mwizi mkubwa. Haya, sawa. Basi we unataka nini kwangu kama sio kunimaliza? Nimalize. Niuwe Msegena, sitaki kurudi tena mjini. Nimalize hapa hapa. Lipiza kisasi cha kifo. Hakuna hiyo. Sitaki. Hikunga. Hikunga. Alafu ukatili wa kinyesi nitamfanyia nani? Eti nakuuliza Hamdala Kiuno. Nikikumaliza wewe leo hii hapa, ukatili wa kinyesi nitamfanyia nani? Wakati mimi najisikia raha na furaha, burudani ninavyokuwa nachafua nyara, mwaga nyamba wote, natuma vijana wangu wanakunya anytime 24 hours. Unataka nimfanyie nani huo ukatili? Na mimi sitaki sasa, nimechoka. Nimechoka kufanyiwa vitimbu vya kinyesi. Nimechoka kudhalilishwa. Nimeuchoka ugali pia. Niueni, nimalize Msegena. Nimalize niende barzakhi. Nimalize nitangulie mbele za haki. Eti nitangulie mbele za haki. Kwa haki gani uliokuwa nayo muuaji mkubwa wewe? Gaidi, mwizi, unaua hadi familia yako kwa sababu ya fedha. Wewe una hamu ya kwenda kukutana na munkala wa nakili, eh? Wakubwenge malungu kwenye upara huo katikati hadi ukione cha moto. Sitaki nikumalize, hilo sio jukumu langu. Subiri mipango ya Mungu, atakapotaka kukuchukua basi atakuchukua, au ukajimalize wewe mwenyewe. Usinipe kazi mara mbili. Mimi kazi yangu ni moja tu, nihakikishe unapata shida kwenye haya maisha mpaka uione ya mwana. Msegena, nipe adhabu ya kifo, tumalize huu mchezo, tumalize huu mgogoro, niue, nimalize, niondoke. We Hamdala Kiuno wewe. Hebu ondoka kwanza kilingeni kwangu, nishakuchoka. Ondoka, nenda kafanye shughuli zako. Wewe kama unataka kujimaliza, kajimalize mwenyewe, sio mimi. Hiyo kazi sio kazi yangu mimi. Au huko mjini wamekwambia kwamba mzee Msegena ni malaika mtoa roho? Mimi sio. Anaitwa nani yule? Malaika mtoa roho anaitwa nani? Hutaki kumtaja. Mimi sio Israeli, sawa? Msubiri Israeli akija atachukua roho yako hiyo, utatangulia mbele za haki. Lakini mimi kazi yangu ni kuhakikisha wewe na kuchezesha na kinyesi hadi siku utakayoondoka hapa duniani. Kama umegoma kuniondoa basi mimi hapa nyumbani kwako sitaondoka. Sitaondoka mzee Msegena. Nitaishi na wewe hapa. Kama vitimbi vya kinyesi, kuchafuliana hali ya hewa vitafanyika nikiwa hapa hapa. Siondoki. Siendi popote pale. Are you serious? Yes, I'm serious. Wewe si bingwa wa kuchafua mazingira ninayokaa. Kila ninapokwenda mimi unakwenda kunya, unachafua. Sasa nimekuja kukaa nyumbani kwako. Chafua na hapa pia.
Samahani dokta, tumechelewa kumrejesha mgonjwa kwa wakati kwa sababu kulikuwa na changamoto kidogo ambazo kwa kweli zilikuwa nje ya uwezo wetu. Kulikuwa na mtu alikuwa anajaribu kutuzuia, anamtaka huyu baba, anataka sijui ampige, kwa hiyo mambo yalikuwa mengi kidogo. Mambo yalikuwa kede kede, kwa hiyo naomba utuwie radhi. Kama tutakuwa tumeharibu sasa utaratibu wa dawa jamani, sijui itakuwaje. Usijali afande, hajachelewa sana kivile. Ishu ilikuwa ni wasiwasi tu, nilikuwa na wasiwasi mkubwa kuhisi labda atakuwa tayari kashapata matatizo, maana nalijua sakata la huyu bwana na Rashidi Ngumijiwe. Yule kijana ni katili, alishawahi kuja hadi hapa hospitali hapa, anataka amuue huyu mzee wa watu. Nikamzuia hivi na vile, wakatokea maaskari hapa, bahati nzuri akakimbia. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana kwa uwezo wako mkubwa wa kumzuia Rashidi hadi kunirudishia huyu baba hapa hospitali jamani. Mungu akubariki.
Ambariki na Shemtoi pia, manake kajite.
Ehe, kwa kweli maua yaende kwa Shemtoi. Kwa kweli anastahili maua yule kijana, amejitahidi sana. Isingekuwa yeye, sijui ingekuwaje tu. Babangu vipi? Via vya uzazi vimetoka salama kweli? Maana yule mchezo wake wa kulengalenga risasi kwenye via vya uzazi atakuja kutuharibia kizazi hicho jamani. Mie bado nalitaka hilo hogo baba. Nalitaka sana, yani vibaya mno. Hajakugusa huko kweli kwenye dashboard.
Masa, binti nayo huna kaba. Hayo mambo tutazungumza wenyewe private yani. Unataka ajue kwamba, unataka hadi afande ajue kwamba naikong'ota hiyo.
Oya jitu, si ndio hapa?
Yere. Location inaonyesha tumefika destination ndio.
Na dogo mwenyewe si ndio huyu?
Ye, ndio huyu huyu kipara huyo.
Dogo, tumekuja kukumaliza. Hatuna mambo mengi sisi. Tunakumaliza.
Hebu ngoja kwanza. Asa mbona mnavutia? Hiyo staili yenu mliovaa inanivutia sana nyie. Au nyie mapacha?
Mbena, Mbena, Mbena. Mbona unamwacha dogo anajielezea? Piga kazi tuondoke Mbena, maliza kazi haraka tuondoke. Timing mzee.
Au imekushinda nije nimfanyizie mimi?
Nakuweza kama hata hiyo. Swadakta. Mbena, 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 Mbena. Imekuwaje tena, mbona simple hivyo? Tulia. Mbena. Njoo tusaidiane. Yaani tunapiga kiwili, mtoto mdogo huyu jamani, mtoto mdogo huyu, watu wawili. Njoo. Haya sawa.
Come on man. Njoni, njoni, njoni niwamwage kinyeshi cha chap chap muondoke. Njoni nigawe dozi muondoke chap chap. Faster, faster, faster. Ye mwenyewe hapa kaona katuma watu. Kumbe matogwa tu. Njoni.
Wewe unakuja kujikalisha hapa unataka nini? Mpenzi wako yule pale kakufuata, muondoke. Chukua kifankila mpanga chako hicho chenye sura kama kimebanikwa, muondoke, ondokeni, toka toka kwenye nyumba yangu. Sikutaki tena.
Nani?
Nani nini? Ina maana wewe mwanamke hapa umuoni? Yaani wewe unakuja hapa mimi nakuweka hapa ndani na kuhudumia kila kitu, nakupa unachokitaka, kumbe una michepuko mingine inakuja kuniletea fujo nyumbani kwangu. Takataka kama hii inakuja nyumbani kwangu kwenye jumba la kifahari kama hili inakuja kuleta ugomvi eti kwa sababu ya mwanaume mwenyewe sura mbaya. Nimeamua tu kukustili hapa uishi maisha mazuri, unaniletea kiburi.
Kumbe hapa kuna mtu. Unajua wakati nakuja hapa nikajua labda koti jeusi limetundikwa. Kumbe kuna mtu bwana. Mtu siye nyau. Kwa kweli nimeamini mtu siye nyau. We nani kwani?
Mate. Kwa hiyo unijui kitundu au unajizima data?
Jitambulishe.
Mimi mpenzi wako Stella wa tangu enzi na enzi.
Thubutu, mimi sijawahi kumiliki demu mwenye komo hivyo kama mgongo wa chura. Sikiliza wewe demu wewe. Wewe mademu unajua eti demu akiona tu una maisha mazuri, una enjoy maisha. Yaani ni sijui fitna. Acheni fitna, alfitna tu dunia. Hiyo haya imenitoka kichwani. Lakini acheni fitina, Mwenyezi Mungu anaamrisha hata kwenye vitabu. Wewe ukiona mtu tu katoboa kidogo unaanza kumshobokea ili mradi tu muharibie maisha. Wewe unanijua mimi wewe? Ushawahi kukutana na mimi kwenye maisha yako au unataka shobo tu? Bwana hebu we, pita hivi we. Pita hivi, ondoka.
Ama kweli wahenga hawakubwabwaja walivyokuwa wanasema kwamba maskini akipata matako hulia mbwata.
Acha yalie tu, si ya kwangu.
Alafu kumbuka hivi vitu ni vya kupita tu kitu.
Napita navyo ndio, acha nipite navyo. Alafu sikiliza Stella, nimechoka makelele yako. Toka kwenye nyumba za watu ndugu yangu. Halafu kuja kuingia tu kwenye nyumba za watu unajiamini nini we demu? Utakuja kupigwa risasi za kwenye makalio wewe. Ondoka. Kama yalikuwa ni mapenzi zamani, mapenzi ya darasa 7 usiyalete ukubwani. Mimi saizi mwenzako nisha move on, maisha yangu yamebadilika, nimepata huyu mama ananilea, basi nimeamua tu kutulia hapa. Kwa nini sasa unataka kuniharibia?
Wewe umeniharibia ujana wangu.
Mimi nimekuharibia maisha vipi wewe?
Wewe.
Kwa sura gani wewe? Hiyo sura ya kuharibiwa maisha hiyo? Wewe unajaribia mwenyewe maisha, unataka kuniharibia mimi maisha?
Mimi na wewe nani mwenye sura ambayo inaonekana kabisa huyu anataka kumharibia mwenzako maisha? Mimi nishapata maisha mazuri, wewe ninakuharibia maisha gani? Kwa maisha gani uliokuwa nayo? Achana na mimi we bwana we. Ondoka we.
Unaondoka wote hapa.
Bwana Stella ondoka, usitaki mimi kuniharibia ndoa yangu. Mwenzako mimi nimeolewa, nimeamua nitulie. Ndoa yangu imenoga, imefana, nimeolewa. Mimi hapa siondoki.
Na mimi hapa nikwambie tu Kitundu, siondoki hapa bila wewe.